Officially launch Kenya shilling 50 million for Wajir East NGCDF bursaries for this year. And we want to say thank you to the Honorable Member of Parliament for Wajir East, Honorable Adan Dawood, and his committee, and the principals for coming to witness this very important event. Thank you very much, and God bless us all. Secondly, I want to appreciate the Honorable Member for Wajir East, Honorable Adan Dawood, for organizing such a very wonderful event of launching this year's bursary, where 6,200 school-going pupils, I mean learners, are benefiting. This is inclusive of 2,800 secondary schools and 2,000 secondary, 3,800 secondary schools and 2,400 university and other tertiary institutions. The fact that the bursary is paid the right time, as appreciated by the heads of institutions, is really worth mentioning, because this bursary this year, it came the right time.
So hii bursary ambayo Wajir East Committee na mheshimiwa wamewachilia, tunafurahi sana. It's timely. Ni bursary ambayo iliwachiliwa on time. When the need is there, ndio iliwachiliwa. So wazee wa committee ya Wajir East, mheshimiwa hata ame time. Ingine tumepata zamani sana kidogo, hata tumemaliza, lakini saa hii it is really the right time when this bursary is supposed to be released, and we thank you very much.
Vile vile ningependa kushukuru mheshimiwa wetu Adan Daud kwa sababu it is unheard of, ile wakati shida inatokea ndio wakati mjumbe anasaidia. Vile vile education is the backbone of any society. Namaanisha hivi kwa sababu nini? Bila elimu hatungekuwa na madaktari, hatungekuwa na mainjinia, hatungekuwa na DO, hatungekuwa na CEC, hatungekuwa na walimu, hatungekuwa na watu wa media. Si ni kweli? Na ile wakati ambapo mheshimiwa anaamua kusaidia wale ambao hawajiwezi kwenda shule, ndio walimu wasiweze kufukuza hao watoto. Si hivyo ndio vile tunasaidia jamii? Na hivyo ndio vile jamii inazidi kukua. Kwa hawa wanafunzi tutakuwa na madaktari, tutakuwa na walimu, tutakuwa na mainjinia, tutakuwa na DC, tutakuwa hata na president hapo. Si ni kweli?